Functionality nyingine ni namna sasa ya kuupload wanafunzi wengi kwa pamoja. Nitaenda kwenye student corner, kwenye new student, nitaenda kwenye register many students. Hapa kuna darasa hili ni la lazima, usipolichagua maana yake mfumo hauwezi kuendelea. Nataka mimi nipeleke wanafunzi wa kidato cha pili, lakini hapa ni number of students. Mfumo wetu unatengeneza template ya Excel wenyewe, unaenda ku design, unaandika, unachora, unafanya kila kitu. Sasa by default na wanafunzi 100. Wewe unaweza ukabadilisha wakawa 200, 500, 1000, 10,000 na namba nyingi mpaka labda pale ambapo Excel haiwezi kahandle. Hapa mimi nitaweka labda wanafunzi wangu 300. Haijalishi hata kama utaweka template ya wanafunzi 300 ukaweka wanafunzi watatu au mwanafunzi mmoja, mfumo hauna hiyo shida, utakuwa umetambua na utamchukua yule yule ambaye utakuwa umemsajili as long as umemeet criteria na condition za hiyo template. Nikibonyeza ku download template yangu hapa, itaenda moja kwa moja itafungua Excel file kimya kimya, itatengeneza Excel file ambalo litakuwa na sehemu za kujaza, utajaza hao wanafunzi na baadaye kuupload. Nitatumia ni sekunde chache tu kutengenezwa. Tayari hapa unaweza ukaona natengeneza, na hapa tayari imeshamaliza. Kwa sasa tunaweza tukaifungua ili faili tayari kabisa kwa kujazwa. Cha kuelezea hapa cha muhimu hapa, lazima ujaze first name, middle name, surname na sex. Hivi ni vya muhimu kiasi kwamba usipojaza kimojawapo na hii class ambayo tayari itakuwa imeshajazwa, usipojaza kimojawapo mfumo hauwezi ukaupload huyu mwanafunzi hata kidogo. Class, unapokuwa na wanafunzi wengi ni bora wa upload kimadarasa. Mfano kama ni form 2, nikimaliza natengeneza kwa ajili ya form 3, baadaye form 1, baadaye form 4. It is okay. Ili tu kuwe napo upload ni ndani na darasa. Inactive inategemea na aina ya mwanafunzi. Tunaposema inactive, maana yake kama mwanafunzi hayuko shuleni physically, kuna taarifa zake tu aidha ameshahama na kadhalika, na baadaye unataka uone taarifa zake, maana yake huyu ni inactive, utachagua yes. Na kama mwanafunzi yupo shuleni na anaendelea vizuri, maana yake tunategemea hapa tutaandika ni no, na ndio default value ya hapa. Maana yake mwanafunzi yupo na hana changamoto yoyote. Tunapohitaji kutengeneza matokeo, tunapohitaji kujaza matokeo lazima aonekane. Tunapohitaji kuprinti watoto wa kidato cha pili lazima aonekane. Maana yake tutachagua no. Section, maana yake hii ni section ambayo ni optional, prem number ni optional, admission number ni optional. Namna ya uingiaji wanafunzi anaweza kahamia ambao ni transfer, au akachagua moja kwa moja kutoka shule ya msingi kuja sekondari moja kwa moja ambayo itakuwa ni direct, na by default mfumo wetu ni direct. Former school ni shule ya mwanzo. Kama amechaguliwa moja kwa moja unaweza ukaweka shule ya msingi, kama amehamia ile shule ya sekondari. Tarehe yake ya kuzaliwa ambazo pia ni optional, jina la mzazi, uhusiano. Uhusiano uko kwa aina tatu tu, kuna baba, mama na mlezi. Na kama ni mlezi hapo unaweza ukasema ni mlezi aina gani, naweza kawa kaka, naweza kawa dada, naweza kawa shirika na kadhalika. Kazi ya huyo mlezi ama shirika, namba yake na namba ya ziada. Kwa utajaza hapa na baadaye tayari mfumo wetu utaweza kutambua na kuchukua taarifa hii. Tayari mimi nishajaza hizi taarifa kwenye hii template. Nimejaza ni wanafunzi hapa ni wanafunzi 243. Lakini majina haya yote ni fictional na taarifa nyingi hapa si taarifa sahihi. Na tayari katika inactive na wanafunzi ambao ni inactive na active tutakuja kuona baadaye. Kuna wenye admission number na ambao hawana admission number. Uzuri mfumo wetu na uwezo wa kuhandle vitu vyote hivi. Kuna namba za simu za wazazi. Namba za simu unaweza ukajaza katika mfumo huu ama unaweza ukajaza mfumo ambao umezoeleka tu wa kuanza na sifuri, labda 06. Nikijaza 06 manake Excel itatambua kwamba hii ni namba ya kawaida kabisa, na hiyo zero ya mwanzo hiyo haina maana, kwa hiyo itaitoa. Ujaze kwa staili hii, ujaze kwa staili hii, mfumo wetu utaweza kuzitambua na kuziandika kwa usahihi wake. Basi nitafunga faili langu na hapa litakuwa ni tayari kwa ajili ya kufanya uploading.
Ili kuupload narudi moja kwa moja kwenye Student Corner, kwenye new student. Safari nachagua darasa ambayo ni form 2, naenda kwenye upload student template. Nikibonyeza itanipeleka kwenye kompyuta nikatafute faili langu. Namna rahisi ya kutafuta faili lako maana yake utaenda kwenye quick access. Utakutana mafaili ambayo yalikuwa yamefunguliwa karibuni. Mfano kama hili tayari ambayo ndio lile ambayo nilikuwa nimelifungua linaonekana hizi data zake. Sawa? Ehe. Kwa hiyo nitalichagua au nitaenda moja kwa moja this PC kwenye local disk C kwenye KIYABO app, then nitaenda kwenye admission. Nitakutana hili faili ndio lenyewe, then nitachagua open. Nikisha open tu tayari mfumo utaanza kazi ya kuhesabu kwanza na kuangalia wanafunzi sahihi waliojazwa kwa usahihi wanaishia wapi ili iweze kuhamisha. Mfumo wetu unapohamisha mwanafunzi kutoka kwenye Excel kwenda kwenye database, kama mwanafunzi itakuwa ni successful upload itaweka rangi hii ya kijani, na kama itakuwa na changamoto itaweka rangi nyekundu, na hii document baadaye itaisave ili utakuja kuangalia kama kulitokea changamoto ama kulitokea na kitu kingine. Lakini hata ikitokea changamoto lazima mfumo utaweza kukuambia kwamba kuna hiki na hiki, utaamua. Mfano labda na kwenye darasa moja na wanafunzi wenye majina yote matatu yanafanana, mfumo lazima utakwambia kwamba wewe unataka kurudia jina, kwa unaweza ukauforce ama huenda utakuwa sahihi, then utaendelea. Tayari mfumo wetu hapo umekwama, na unaweza ukaona hapa hii Ibrahim Pastor Ramadhan na kuna Ibrahim Pastor Ramadhan. Huyu mwenye rangi ya kijani maana yake tayari ameshaingia kwenye database, lakini huyu pia imeshamsoma na kuona kwamba yupo kwenye database tayari. Kwa hiyo hapa inaenda kutuuliza sasa kwamba huyu mwanafunzi wetu ambaye the student Ibrahim Pastor Ramadhani already exists in the database, do you want to skip this registration? Maana kama utachagua kuskip, maana yake utachagua kutomsajili kwa sababu jina litakuwepo. Kama ukichagua no, maana yake utaforce mfumo msajili hivyo hivyo, huenda wako wenye majina mawili yanayofanana. Kwa hiyo mimi nitachagua kuskip, nitamruka kwa sababu ni jina lile lile, na nikishamruka utaweka alama nyekundu kwa huyo mwanafunzi, na kwenye mfumo hautakuwa umemrudia. Tayari mfumo wetu unaelekea kumaliza na ushamaliza tayari, maana yake data have been imported successfully. Tayari wanafunzi wote watakuwa wameshakuwa uploaded. Naweza tu nikakata hapa na hii na yenyewe nikaikata. Tayari kwa hapa wanafunzi wetu wanaonekana. Tuliupload wanafunzi karibu 200, lakini hapa kwa 159. Maana yake hao walioko hapa wanaonekana ni wanafunzi ambao ni active. Nikimfungua huyu Amina Hurieko Mohamed hapa, maana yake is student not active, maana yake ni no, maana yake yuko active. Lakini tukija hapa nikibonyeza hapa, maana yake nitaangalia tu wanafunzi wa form 1 ambao wako active. Hapa ni wa form 2, hapa ni form 3, hapa ni form 4 ambao bado. Lakini bonyeza kwenye all, maana yake ni wanafunzi wote, haijalishi ni active, yupo ama hayupo shuleni, wataonekana. Lakini nikitaka wa form 1, wa form 2 wataonekana. Nikibonyeza inactive, maana yake ni wanafunzi ambao wako hapa ni 83 ambao taarifa wameshaondoka shuleni, aidha wameshahama, ila taarifa tunatakiwa tuwe nazo kwa ajili ya statistics na taarifa zingine za taasisi. Na kwa hapa sasa nikibonyeza active, maana yake nitaangalia wanafunzi ambao wako active. Maana yake ni wanafunzi ambao ndio wanahesabika wako ngapi shuleni na ambao watafanya mitihani na ambao sasa tukisema ni form 2 ndio tutakao kuwa nao. Na mpaka hapa utakuwa umeshaweza kuupload wanafunzi wako kwa ajili ya maswali yanayofuatia. Basi nakukaribisha sana kwa ajili ya hii application ambayo inaweza ikafanya mambo yako yakawa ni vizuri na yakawa ni kwa urahisi zaidi. Asante.